Aidha, kwa upande wa bajeti ambayo inaishia mwezi Juni 2021, niwapongeze mkurugenzi na timu yake kwa kusimamia mapato na pia matumizi, sababu bajeti si mapato tu, bali yale matumizi ya reflect bajeti iliyofikiwa. Kwa kiasi kikubwa miradi ambayo tuliipanga kwenye bajeti ya 2021 imetekelezeka karibu 85% na bado 25% ambayo inaendelea kutekelezwa kutokana na pesa ambazo bakaa zilizokuja zilizovuka mwaka kwa utekelezaji wa hiyo miradi. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa niwapongeze watendaji, wametekeleza majukumu yao kama vile wanavyotakiwa kufanya kwa ajili ya maslahi na maendeleo ya Mkuranga. Na sisi kama waheshimiwa madiwani tumewapongeza na pia tumepokea, sababu sisi ndio tulikuwa tunatoka kwenye kata, na bila ile miradi kuwa kule imetekelezwa, hata hii taarifa ya utekelezaji wa miradi kwa kipindi cha 2021 isingepokelewa na kupitishwa na waheshimiwa madiwani. Kwa hiyo ni dalili tosha kwa miradi ile imetekelezeka kutoka huko kwenye kata. Na ndio maana kama utakuwa umesikiliza taarifa yangu pale, nilikuwa napenda zaidi hasa yale mafungu ya miradi ya maendeleo yafike mapema na kwa wakati katika miradi husika ambayo imepitishwa na bajeti ya 21 22, ili ile value for money ionekane na ionekane kwa wakati. Na wasimamizi wa value for money ni sisi waheshimiwa madiwani. Sisi waheshimiwa madiwani tunatakiwa lazima tuwe karibu na watendaji wa huko vijijini na wakandarasi wa huko vijijini ambao wanatekeleza hiyo miradi, ili value for money ionekane na kwa maslahi ya wananchi wa Mkuranga na maendeleo ya Mkuranga kwa ujumla wake. Kwa sisi kama waheshimiwa madiwani tumelipokea na tunasimamia kwa ukaribu na kwa ukali, na ndio maana unaona mpaka bajeti huwa zinavuka malengo, ni kwa sababu ya kuwa karibu na usimamizi na wakusanyaji na mkurugenzi pamoja na timu yake kwa ajili ya ukusanyaji wa mapato, lakini pia nidhamu ya matumizi ya pesa. Value for money kitu msingi.